Rais wa Marekani Donald Trump akihutubia kwenye mkutano wa UNGA 80 kule Marekani, analaumu, analalamika hasa kuhusu uhamiaji ambao anasema unakwenda kuua ulimwengu. Hotuba ambayo ukitazama kwa macho yote mawili utaona kama ni hotuba ambayo ilikuwa imebeba nadharia ya kile ambacho wachambuzi wengi wanakubaliana kuwa ni ubaguzi, ni shutuma, ni vitu ambavyo bado huwezi ukavielewa kwa jicho jengine, yani la mbali huwezi ukaelewa. Lakini Trump ndio ametoa hotuba hiyo kwenye mkutano wa Umoja wa Mataifa akizishutumu nchi zinazoendelea hasa kwa kuharibu miji ya ulimwengu wa Magharibi. Anasema uhamiaji unaharibu miji yetu, uhamiaji ni janga kubwa kwenye miji yao. Amani iwe nawe, peace be upon you. Assalamu alaikum. Bila shaka wewe ni mzima wa afya na unaendelea vyema. Ukiachana na location, kwa sababu leo huwezi kuipata, sasa siko mjini, siko Dar es Salaam, nimesafiri kidogo, niko mkoa, lakini nataka kuzungumza na wewe kuhusu kile ambacho kinaendelea ulimwengu, kwa sababu nimekuwa nikifuatilia, haya ni maisha yangu. Nimekuwa nikifuatilia hotuba mbalimbali za viongozi mbalimbali wanaohutubia kwenye mkutano wa Umoja wa Mataifa, na moja ya hotuba ambayo nimebidi nije nizungumze. Unajua kuna swala moja ambalo nitakuja kuzungumza na wewe inshallah nikipata time, na wengi nimeona message zenu mkinitumia kuhusu mgogoro mpya kati ya Marekani na Afghanistan baada ya Marekani kutaka kurudi kwenye moja ya kambi kubwa kabisa ambazo Marekani walikuwa wanazimiliki Afghanistan kule inaitwa Bagram, ambayo iko kusini mwa Kabul, kambi ambayo haiko mbali sana na Uchina. Marekani anataka kurudi pale ili aweze kumdhibiti Uchina, lakini huenda ikawa ni too late kwa sababu tayari Uchina alishasogea, na nchi ya Afghanistan unavyoifahamu kuwa ni nchi imeyopakana na nchi mbili kubwa, kuna Urusi, kuna Uchina. Marekani alisusa akaondoka. Kwa hiyo hivi sasa Trump anawaza kuwa tulifanya makosa kwa sababu uamuzi wa Marekani kuondoka Afghanistan ulichukuliwa na serikali ya Trump awamu ya kwanza. Joe Biden alikuja kutekeleza maamuzi yaliyokuwa yamechukuliwa kutoka kule, licha ya kuwa baadaye Trump alikuja kumlaumu sana Joe Biden. Hilo nitakuja kulielezea mara nyingine nikipata time, kwa sababu Marekani anataka akae Afghanistani kwa ajili ya China, yani amdhibiti China. Nataka kuzungumzia kuhusu ile hotuba yake, hotuba ya Trump ambayo jinsi amevyoielezea, ameelezea kuwa kuna wimbi kubwa la uhamaji kutoka kwenye nchi za ulimwengu unaoendelea kuhamia kwenye ulimwengu anasema wa magharibi. Ukimsikia hotuba yake ni kama vile alikuwa anawakumbusha au anawaambia viongozi wa magharibi waliokuwa katika ule mkutano kuwa amkeni na miji yenu inateketea, amkeni, uhamiaji lazima. Hapo hapo akashutumu Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwenye hili swala la uhamiaji, kwa sababu sera ya Umoja wa Mataifa inaruhusu uhamiaji na inataka wahamiaji walindwe. Kwa hiyo alikuwa anashutumu sheria na utaratibu uliopo ulimwenguni. Si kuwa alizungumza kuhusu uhamiaji peke yake, amezungumza kuhusu mgogoro, vita ya Urusi na Ukraini, na hii nitakuja kuizungumza tena nitapopata muda, kwa sababu ameweka kwenye mtandao wake wa Truth shutuma kubwa kuwa kwa sasa anaona kuwa jeshi la Urusi kama limepoteza, halina nafasi, uchumi mbaya. Kwa hiyo anaamini kuwa Ukraine wanaweza wakarejesha maeneo yote ambayo waliyapoteza kwa Urusi. Kwa hiyo anachozungumza kuhusu kuwa tunaweza tukapeleka misaada mingi zaidi ya kijeshi kwa Ukraine ili Ukraine aweze kucounter, yani aweze kuirejesha kuwa ile eneo ambalo alikuwa amelipoteza kwa Urusi. Hili pia nitakuja kulieleza kwa nafasi yake nyingine. Amezungumzia mgogoro wa Gaza na Israeli, akawakumbusha anasema kuwa anataka usitishaji wa haraka, lakini akazishutumu pia nchi za magharibi ambazo zimetamka kuitambua Palestina, akisema kuwa ni zawadi kwa ugaidi, yani ni zawadi wamewapa Hamas. Lakini wakati huo yeye anasema kuwa anataka usitishaji wa kudumu. Haya ni vitu ambavyo nikipata muda nitakuja kuvielezea tena, lakini hapa nataka nizungumze kuhusu moja ya kauli yake ambayo amezungumza katika hotuba yake kuwa uhamiaji unavyoathiri Marekani na unavyoathiri. Kumekuwa na wimbi la uhamiaji kweli kweli kutoka ulimwengu wa tatu, unaweza ukasema ulimwengu wa tatu umekuwa na uhamiaji mkubwa hasa kutoka Asia ya kati, lakini eneo pia la Mashariki ya Kati lilivyovurugika kwa kiwango kikubwa, Kutoka Amerika ya Kusini pia, hata nchi za Amerika ya Kati, lakini pia kuna uhamiaji ambao unatoka kwetu huko Afrika, hasa Western Africa, lakini Horn of Africa, yani nakusudia Afrika Magharibi, lakini pembe ya Afrika ambayo inachukua Eritrea, Ethiopia, Somalia, Djibouti, pia inahusika na Sudani kwenye uhamiaji mkubwa unaokwenda magharibi. Lakini kule magharibi mwa Afrika pia nchi nyingi, nchi za Senegal, Guinea, sijui Gambia, nchi nyingi zina uhamiaji pia na wenyewe ambao unakwenda kwa kiwango kikubwa sana. Sasa ni kama vile Trump na washirika wa magharibi hivi sasa wanapambana na kile walikianzisha, kwa sababu uhamiaji wote, tuseme uhamiaji kwa kiwango kikubwa duniani unaonyesha kabisa juu ya asilimia 70 mpaka 80 ya wahamiaji wengi ni baada ya miji yao au nchi zao za asili kuvurugika, ndio wakaamua kuhama kwenda kutafuta maisha kwengine. Lakini ukiangalia kuwa hiyo asilimia 70 mpaka 80, ukienda kuangalia sababu ya wao kuhama, utaona kuwa ni ubovu wa sera za nje za magharibi ndio zimeosababisha haya matatizo. Sera za magharibi ulimwenguni ndio zimeotuzalishia wahamiaji wengi. Nitazungumzia kwa bara langu, mfano Afrika. Afrika tuna shida ya uhamiaji kama nilivyokuambia kuwa inaanzia magharibi mwa Afrika, Afrika ya Kati na eneo la pembe ya Afrika kwa kiwango kikubwa. Sehemu ya North Africa kumekuwa na uhamiaji hasa baada ya Libya kuvurugika, ambao watu wamekuwa pia na wenyewe wakitaka kuzamia kwenda ng'ambo, lakini sio kwa kiwango kikubwa. Kiwango kikubwa sana ambacho kinasumbua ni magharibi mwa Afrika, Afrika ya Kati na pembe ya Afrika, ndio kiwango kikubwa zaidi. Sisi Afrika Mashariki tupo, lakini sio kwa kiwango hicho ambacho ni kikubwa kwa staili hiyo. Tunahama, lakini sio kwa kiwango kikubwa sana. Sasa nenda magharibi mwa Afrika ambako kiwango kikubwa walitawaliwa na Mfaransa kwa karibu asilimia 90 ya nchi za kule. Ni Cameroon tu ilitawaliwa sehemu mbili, lakini kiwango upande mmoja ilikuwa Mfaransa, upande mwingine ilikuwa ni Mwingereza kwa Cameroon. Lakini nchi nyingi zilikuwa Ufaransa. Sera mbovu za magharibi, sera mbovu za Ufaransa ndio zimeozalisha lile ombwe ambalo raia wa magharibi mwa Afrika hawana tumaini. Hata usome uwe na nini, hauwezi kutoboa. Kwa hiyo hili swala la uhamaji linaanzia kuasisitizwa kwenye familia. Wazazi wanawaaminisha watoto wao kabisa kuwa hapa utoboi mwanangu, hata wewe umesoma kiwango gani, nenda Ulaya. Ndio maana hata uhamaji wao wa magharibi mwa Afrika huwa anasema kuwa wala haendi bure, lakini amefanya kukusanya fedha. Unakuta mtoto amekusanya fedha toka akiwa na miaka 13 anaanza kukusanya, au akiwa na miaka 15 mpaka atapofika miaka 20. Ametunza, amesevu, anakuja anapata cash kiasi cha dola 5,000 mpaka dola 7,000, ambao ukiweka kwa convert ya change ya kwetu karibu milioni 10 na kitu. Ndio sasa ile inakuwa kama nauli yake ya kutafuta wale watu wanafanya human traffic, yani biashara ya binadamu mpaka kwa mpaka. Anachukua, wanaanza kumsafirisha kuvuka mpaka mmoja kwenda mpaka mwingine ili azamie kwenda Ulaya. Sasa hebu fikiria huu uhamaji kuwa mtu ana cash ya dola 6,000 au 7,000, lakini ndani ya nchi yake ile pesa haiwezi kufanya chochote, ndio anahama. Ikonveti kwa kwetu, mpe kijana wetu hiyo milioni 10 na kitu hapa, mwambie zamia, atakwambia hii pesa nitawekeza hapa kwetu na nitatoboa, na Ulaya nitakwenda kwa kuomba visa na kusalimia vizuri kabisa, na atafanya biashara kubwa sana. Kwa hiyo unaweza ukatofautisha kuwa magharibi mwa Afrika na kwetu kidogo tofauti. Sisi kuna matumaini, yani maana yake kuwa hapa tuipe tu sifa yake serikali kuwa bado kuna njia ambazo tunakwama kwetu mara nyingi ni mitaji, kuwa nitapata wapi mtaji ili niweze, lakini unaweza kusema kuwa maeneo au unaweza kusema kuwa njia zimeboreshwa ukilinganisha na wenzetu. Sasa sera za Ufaransa ndio zimesababisha uhamaji unaokwenda nje, sera za Ufaransa. Lakini uhamaji mwingine ambao Trump analalamikia uko mashariki, nizungumzia sasa hapa Middle East, ambapo ndio tunaweza kuona kwa wahamiaji wengi kutoka Afghanistan, kutoka Syria, kutoka nchi nyingi zilizovurugika, Yemen. Hapa mkono wa Marekani unahusika kwa zaidi ya asilimia 90. Mkono wa Marekani unahusika kwa zaidi ya asilimia 90 kuvuruga haya maeneo ambayo ndio kukazalishwa wahamiaji wengi sana. Okay, kuna ile nadharia huwa tunapenda kusema kuwa watu wazungu wa smart, yani wana akili, lakini labda kama hujakaa nao sana, yani wana akili nyingi. Wazungu ni kama sisi, wapo ambao wana uelewa, wao ambao hawana uelewa wowote. Wapo wenye akili na ambao ni mambumbumbu, wapo tu, ni kama sisi, hakuna tofauti lolote, kwa sababu wakati wanaivuruga Libya, Hawakuwahi kujua kama Libya ilikuwa ni lango kubwa ambalo lilikuwa linadhibiti uhamiaji mkubwa kuzamia kwenda kwao. Baada ya kuvurugika Libya, wahamiaji wakapata uchochoro mzuri sana wa kwenda Mediterranean na kusafiri kwenda. Lakini wakati wanaivuruga Syria, hawakuwahi kujua kabisa wimbi la wahamiaji kubwa litatoka Syria. Leo hii wazungu wanapambana na uhamiaji ambao wa Syria tu walio Uturuki walikuwa zaidi ya milioni 3 kabla ya kuanza kurejea rejea hivi karibuni baada ya Syria kufanya mabadiliko ya uongozi na nini na nini. Lakini kuna zaidi ya milioni 3 na kitu wa Syria ambao wako Uturuki na wote wengi wamecross wanakwenda, lakini kuna maelfu wamekwenda Marekani. Nani alivuruga Syria? Nani aliyevuruga Afghanistan akazalisha wahamiaji? Nani amevuruga Yemen? Nani? Kwa hiyo Trump anavyoleta ile anasema anavyoleta ile hotuba yake ambayo imebeba kiasi kubwa chuki na dhidi ya wahamiaji, naonekana kama eti wahamiaji wamechukua kila kitu, wahamiaji wamezuia kila maendeleo yao yote, yaani shida nyingi ambazo zinawakabili zote zinahusishwa na wahamiaji. Kwa nini hawataki kukabiliana na kile walichokianzisha? Kwa nini watu wamehama? Kwa nini kumekuwa na wimbi kubwa la uhamaji? Kwa nini? Kwa sababu ndani hakuna, takwambia asili. Ukichukua binadamu 10, 9 wanajivunia asili yao, asili ya mtu kwao. Ndio maana unaona kuwa mtu hata ahame aende kuishi wapi, lakini siku zote anawaza arudi kwao. Kama kwao mambo yamekaa vizuri, fursa, mipango inakwenda, hawezi kuhama. Kwa hiyo hawa watu wanahama sio kuwa wanapenda, wanahama kutokana na hali zilizopo, ima nchi zao zimevurugwa au ima sera za nje za magharibi zimevuruga kwenye nchi zao na mifumo yao haifanyi kazi. Kuna nchi zinakuwa na uhusiano moja kwa moja na magharibi na hazina vurugu yoyote, lakini sera za magharibi ni za kuchota, ambazo sera za magharibi hazijali serikali za kwao zinavyoumiza raia na zinavyofanya lolote, mradi kule zile serikali zinaweza zikalinda maslahi ya magharibi. Kwa hiyo hii pia ni athari ya sera ya magharibi ambayo mnaileta kwenye nchi, mnafyonza kila kitu kilicho kwenye nchi, mnafaidika nyinyi, raia wa ile nchi hawafaidiki. Matokeo yake wale raia wanaenda kutafuta fursa nyingine kule kule kwenu wanazifuata. Kwa hiyo hapa pia nyinyi mmehusika. Kwa hiyo Trump anapotuletea chuki ya hotuba yake ambayo anashutumu wahamiaji, anashutumu nini, alitakiwa awajibike yeye au nchi yake iwajibike kwa hiki ambacho kinachoendelea. Nchi yake lazima iwajibike kuwa sisi tumehusika na kila kitu, au uharibifu huu ambao tumeufanya katika nchi nyingi duniani ndio kumeuzalisha haya ambayo tumeyazalisha. Nasubiri kuona hii hotuba inaendelea na nini, huu mkutano unaendelea. Natamani kusikia kiongozi mwingine kutoka katika ulimwengu ulioshambuliwa aende akajibu kumwambia Trump kuwa nyinyi ndio mmetusababishia haya. Raia wetu sio kuwa wanapenda kuhama, ila sera zenu mbovu za nje ndio zinazosababu. Nyinyi mnachoangalia ni maslahi yenu na raia wenu tu, hamjali raia wa nchi zingine wanaishi vipi. Kwa hiyo mnaweza kufanya lolote kuhakikisha kuwa mnawadhibiti, mnafanya lolote, matokeo yake kuwa kabilianeni na mlichokianzisha. Hiki ndio mlikianzisha kwenye hizo nchi, haya ndio matokeo ya kile mlichokipanda. Sasa mkabiliane nacho. Jamani, nimetaka kuzungumza kidogo tu kuhusu hili swala ambalo Trump amelizungumza kwenye mkutano wa UNGA 80. Nasubiri kusikia kiongozi yoyote ambaye atakuja labda wamchallenge kwa hilo. Asanteni.